Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwenye kigawanyo cha tano ambacho ni kismun muharramun katika talaka, huwa alladhi yakunu fi tuhurin jamaaha fihi, ni kile ambacho mume ni kumwacha mwanamke kumpiga talaka katika tahara ambao amemwingilia. Mwanamke akatahirika akamwingilia kisha akamwacha, ni haramu. Au fil haidhi, ama kumwacha mwanamke katika ada yake. Wadhalika annahu la yajuzu lirajuli, hilo ni kuwa haifai kwa mwanamume an yutalliqa zawjatahu, kumwacha mke wake, fi tuhurin jamaaha fihi, katika utahara alomuingilia, au fi hali lhaidhi, au katika hali ya hedhi. Angalia hekima ya kina cha dini yetu safi tukufu, kumwingilia mwanamke kwenye tahara ambao yani tahara ulomuingilia ni mwanamke akitwahirika, ukimwingilia, kwa nini ni haramu? Ni kumchesa mwanamke kwa kumbakisha kwenye eda kwa kipindi cha kubeba mimba yake mpaka azae, kwa sababu eda la mwenye mimba mpaka azae. Sasa ukimtwanga talaka baada ya kumwingilia kutwahirika kwake, mimba ikiota, umemchesa mwana wa watu kukaa na mimba miezi 9 mpaka azae ndio amalize eda lake, likaharamishwa hilo. Au kumwingilia huko katika hali ya hedhi. Wa innama yutalliquha, inapasa muache mwanamke fi tuhurin, katika utahara, ameingia kwenye ada akatwahirika, lam yujami'ha fihi, awe hakumuundama hakumuingilia. Au yutalliquha wa hiya hamilun, ama amuache ikiwa uko kwenye mimba. Wa talaqul hamil waqi'un sahih, talaka ya mwenye mimba ya picha tena ni talaka sahih. Na wanadhani wengi katika watu kwamba kumwata mwanamke kwenye mimba talaka haipiti, lakini hili lieleweni wasikilizaji wetu wema, halina msingi katika Qur'ani wala Sunna wala maneno ya wenye elimu, Mungu awarehemu. Ama ile hadithi ambayo imehifadhiwa na wengi na waikumbuka wengi katika watu, hii anna abghadha alhalali ila Allahi at-talaqu, kitu kinachotukiza sana kwa Mungu ni talaka. Fa innahu hadithun dhaif, hii ni hadithi dhaifu, la yu'tamadu alayhi, haitegemewi kihuja, wala yu'taddu, wala kuhisabiwa katika kuthibitishia huja. Lakini talaqa la shakka annahu khilafu al-aula, lakini talaka lenyewe hapana budi ni kinyume, ni tofauti na lile ambalo ni la aula zaidi. La aula zaidi nkubaki kwenye ndoa, sikuwatana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amara bisabri ala almara, ameamrisha kusubiri juu ya mwanamke. Wakadhalika jaa fi lqurani lkarim, pia imekuja katika Qurani tukufu. Mwenyezi Mungu akasemaje? Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Ni aya 19 katika Suratu Nisa. Asema na kama mukiwa mumewachukia basi musiwaache, kwani huenda mukakichukia kitu na Mwenyezi Mungu ametia kheri nyingi ndani yake. Taib, Al-Imamu Ahmad katika Kitabu Al-Kafi volume ya 3 safha 118 asema walmuharramu huwa talaqul madkhuli biha fi haidhiha, na talaka iliyoharamishwa ni talaka ya kumwacha mwanamke aliyoingiliwa katika ada zake, ada yake. Na hii inajulikana kana talaqul bid'i.
Au fi tuhurin asabaha fi, ama kumwingilia katika utwahara au kumwata mwanamke kwenye utwahara alomwingilia, na hii yajulikana kama talaqul bid'ati limukhalafatihi amri llahi ta'ala. Hii ni talaka ya bid'a kwa kule kukhalifu kwake amri ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi qawlihi ya ayuha nabiyyu, ewe nabii, idha talaqtumun nisaa, munapowataliki kuwata wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, waateni kwenye kukabili utahara wao, waacheni kwenye utahara wao. Vile vile kataja haya Ibnul Muflih katika kitabu chake Al-Mubdi' fi Sharhi Al-Muqni' volume ya 6 safha 293. Wa ruya an Ibn Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidha, alimwacha mkewe wa hiya haidhun, hali ya kuwa uko katika ada. Fasaala Umaru Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Umar akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an dhalika, kuhusu hili, huyu amemwacha mkewe katika ada yake na uko kwenye ada. Faqala lahu rasulu sallallahu alayhi wasallam, kasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumwambia Umar amwamrishe huyo mtoto wake, murhu falyuraji'ha, muamrishe amrudie, thumma liyatrukha hatta tathura, kisha amwache mpaka atahirike, thumma tahidha, kisha aingie kwenye ada, thumma tathura, kisha atahirike, thumma inshaa amsaka ba'd, kisha akitaka akae naye amzuie baada ya hapo, baki naye ni mke. Wa inshaa talaka kabla an yamas, na akitaka antaliki kabla hajamuingilia. Fatilka aliddatu allati amara Allahu an tutallaqa biha an-nisa, hili ndilo eda ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha waatwe wanawake kinamna hiyo. Kwa hivyo usimuache mwanamke akiweko katika ada, na usimuache mwanamke kwenye kutwahirika ulomuingilia. Mujarradi wa kutwahirika umuingilie kisha umpe talaka, hiyo inaitwa talaka ya bid'a, na ni itifaki ya watu wa fikihi kupicha, si kwamba kuwa haipiti, inapita. Talaka mwenye mimba bila shaka inapita, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka sharia hizi kwa hikma za juu ili tangamano hili ambalo la nikaha lisipate michefuko, na kukikosekana namna isipokuwa michefuko, kukawekwa cha kuondosha michefuko ikiwa suluhu, na la suluhu wakati mwingine laweza kushindika kulingamana na dhara atakalolipata mume iwapo atarudi kwa mke, ama dhara atakalolipata mke akirudishwa kwa mume. Basi kipimo kikija kwa hali hiyo, tushike ile ile kaida tuliyopewa na sharia, adhararu yuzalu qadra al-imkan, dhara huondoshwa kwa kiasi cha uwezo. Mungu ameweka nikaha, ameweka na talaka, na yote mawili haya yote nsuluhu kwa wanatangamano, kwa sababu yote yatakiwa yasiache kuleta maslahi kwa waliotangamana. Kwenye kutangamana iwe ni maslaha, na likitokea la kutokea lisilokuwa na budi, basi pia Kuwe kule kutengana kwenyewe kuwe ni maslaha. Ndipo sharia yetu tukufu kwa matimbuko ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani tukufu yatuambia talaka ni mara mbili, ya kwanza na ya pili, kwa ruhusa ya kuweza kumrudia mwanamke. Lakini kwenye hilo hilo la at-talaqu marratani, sikilizeni akasema fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Lamaanisha nini neno hili? Lamaanisha la kuwa tangamano la wema la maslahi, na farikano pia liwe la wema la maslahi. Wala usiseme kuna la maslahi la kuwatana, liko tena liko la maslahi ya kuwatana, kwa sababu hufika ya kwamba huna maslahi wewe mke mpaka utake talaka, na hufika ukose maslahi wewe mume mpaka utwange talaka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba afanye matangamano yetu matangamano ya kudumu, ili tuzikane, mke amzike mume na mume amzike mke, ikiwa ndilo lengo la nikaha. Talaka iwe nkutokea tu kwa lisilokuwa na budi, kwa dharura zisizoepukika, na dharura huondoshwa kwa kiasi cha uwezo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.